Kilichotangulia Pastor Julius Oiso, Bwana Mungu akubariki sana. Ninaamini hautajutia kuwepo katika mikutano hii ya makambi, na ninaamini Mungu amekusaidia kuona haja ya wewe kukua katika Kristo. Jioni ya leo kwa dakika chache ninaomba niwakaribishe tufungue pamoja Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 21. Yohana sura ya 21 na lile fungu la 16. Tutaanzia lile fungu la 15, tutasoma 16 na tutasoma 17. Ikiwa tumefika tutasema amina.
Amina.
Basi nitasoma na kisha tutajadili mambo machache tu na kisha tutaingia huduma kuu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda?" Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Fungu la 16. Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Fungu la 17. Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha nini?
Kondoo zangu.
Lisha kondoo zangu." Jioni ya leo tutakuwa na hiki kipengele cha kulisha kwa habari ya wale wabatizwa wapya ndani ya kanisa. Tumekuwa tukijadili kila wakati habari ya wale tunaowabatiza kutoka ndani ya kanisa, na nyakati zote zimekuwa zikitajwa sababu mbalimbali zinazowafanya waondoke ndani ya kanisa la Mungu. Kupitia mafundisho ya Mchungaji Oiso, ninajua tunaweza tukawa na majibu sahihi kitu gani tufanye sasa, badala ya kuanza kutupiana lawama kama viongozi na washiriki. Hebu tuje tena na wazo jingine la namna gani ya kufanya. Mara nyingi tukipewa platform kuongea, tumekuwa tukisema viongozi wamesahau majukumu yao, na wengine tumekuwa pia tukisema sisi ama kamati fulani wamesahau majukumu yao. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, utusaidie, utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ikiwa Mungu atakujalia kupata ujauzito, nazungumza na wamama, na kisha kikafika kipindi cha wewe kujifungua, ukajifungua salama.
Je, baada ya kujifungua tu unamwacha mtoto hautamhudumia tena? Mama zangu, mnamhudumia. Je, akisha kwisha kunyonya baada tu ya kujifungua imetosha, hautamnyonyesha tena? Ataendelea kunyonya. Na tena ataendelea kunyonya kwa masharti ya madaktari, kwa maana ya kwamba asile chakula chochote mpaka miezi 6. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa watoto wetu. Je, akitokea mzazi akawa anamlisha chakula kwa maana anamnyonyesha, halafu hajamvalisha nguo wala kumfunika hata kama kuna baridi kiasi gani, huyo mtoto atakuwa wa aina gani? Ha? Atapoteza maisha. Ikiwa atapoteza maisha, ni nani ambaye atalaumiwa na jamii? Ni wazazi wake. Ndivyo kanisa lilivyo pia. Baada ya kuzaa kwa njia ya ubatizo wa kuwapokea waumini wapya, baadhi yetu tumekuwa tunasahau ya kwamba tuna jukumu la kuendelea kuwanyonyesha hao wachanga. Na hata wale ambao tumesema ya kwamba tumepewa jukumu kwa maana ya kamati ama wakuu na viongozi wengine, tumekuwa tukikimbia majukumu yetu. Umeona darasa la furaha na ubatizo yanaunganishwa pamoja. Si hata kwa makanisani kwenu wanafanya hivyo pia wengine. Sema darasa la furaha na ubatizo mtakuwa chini ya mzee Nashon. Nashon hayupo, basi niana na kitabu cha mafundisho. Kitabu chenyewe cha mafundisho kinatafutwa. Si kilioko wapi? Ameondoka nacho mzee wa kanisa ameondoka nacho. Basi anatafutwa mtu yeyote ambaye ni mwinjilisti kanisani siku hiyo yupo, anaambiwa kasimamie tu darasa, wewe waambie chochote. Sasa nitaambia nini kitu gani? Nisema mtu wa Mungu hawezi kukosa neno la kuambia. Kwa hiyo huyo mtu wa Mungu akifika anaanza tu, hamjambo, hatujambo, tusimame tuombe. Nani anatuombea? Nani anatuombea? Kishamaliza kuomba, anaanza kusema, jamani, alama ya mnyama. Hebu tusomee kitabu cha Ufunuo. Sasa akishasoma kitabu cha Ufunuo akaona pembe, tayari yule aliyebatizwa na kwenye makambi hatujamfundisha huyo mnyama, hatujamsema, wala sio ana mapembe, hatujasema. Amekuwa tu akiona movie wanyama wa kutisha, anaanza kupiga picha, labda ndo hao hao. Na unasema Jumapili ndio alama ya mnyama. Alafu aliyekamatwa siku hiyo kusimamia anasema mateso yatakuja, jiandaeni, mateso yatakuja. Mtu aliyeingia tunasema mateso yatakuja tena. Yaani kanisani nimekuja alafu mateso yanakuja. Kwa hiyo tayari tangu siku hiyo mawazo yake yanaondoka. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, chunga, lisha, lisha wanakondoo wangu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mafundisho. Je, kanisa tumeandaa utaratibu gani? Hata hawa tunawabatiza kesho, utaratibu gani wa kusalia kanisani? Leo atabatizwa mtu labda ni Sabato ya 42, let's say 42. Alafu Sabato inayokuja anaunganishwa na darasa lile ambalo limeanza tangu Januari.
Leo tunajifunza karama ya Roho au karama ya unabii. Ni mafungu, ni mafungu, ni mafungu, ni mafungu, ni mafungu, ni mafungu. Soma Mathayo, soma Kutoka, soma. Hakuna msingi tulioutengeneza kwa habari ya hawa wanaoingia kanisani. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Hawa waumini wapya wanapobatizwa wanakuja wakiwa na shauku. Na zile sabato za kwanza, hata kama akiambiwa ibada itakuwa saa 12 atakuja saa 12. Lakini anapokuja utashangaa baada ya muda mfupi amefanana na sisi, amepoa. Wakati ule mlimwambia vizuri, avae vizuri, baada tu ya muda amefanana na sisi. Alikuwa anatoa zaka na sadaka. Akija siku hiyo kuna mtu wa Mungu mmoja amechaguliwa ama ameambiwa utahubiri. Lugha yetu na yenyewe lugha nzuri. Yesu anasema wezi hawaendi mbinguni. Na Mama White kupitia kitabu chake cha Mashauri ya Uwakili anasema wale wote wanaomwibia Mungu mifuko yao imetoboka. Najaribu kuzungumza tu kwa picha. Alafu tunachukua kitabu cha Matendo tunasema Anania alikufa. Alimwibia Mungu. Alimwibia Mungu. Hebu nione wale ambao wamemwibia Mungu. Sasa haujaanza kumfundisha, yani hajajua nini zaka, nini sadaka. Hajajua na takiwa kuleta asilimia ngapi. Na kwa kuwa hatujui ya kwamba hawa ni wachanga, tumekuwa tukihubiri na kufundisha in general. Kwa hivyo yule mhubiri wa hapa anazungumza kana kwamba kuna watu walioingia kanisani miaka 10 iliyopita wanajua kila kitu. Kwa hivyo wanaondoka Waadventista waliokaa miaka 10 kanisani wameelewa kabisa. Lakini huyu amechanganyikiwa. Na baada ya kuchanganyikiwa kwake hajapata mtu mwingine tena wa kuendelea kumfundisha. Kanisa tuandae utaratibu, kila kanisa kwa namna yake. Andaa mwalimu ambaye atawasimamia hawa wabatizwa kwa kuanza kuwafundisha taratibu taratibu, bila haraka, taratibu taratibu taratibu. Tujue vipato vyao, tujue kazi zao wanazofanya. Leo tunakwenda kwenye makambi, tunasema jamani, tunatumia mfumo sijui ni mfumo ama ni kitu gani cha makundi. Kundi hilo mtatuletea milioni 2, kundi hili mtatuletea 50,000, kundi hili mtatuletea milioni. Milioni humo kuna wale ambao wamebatizwa hawana kazi yoyote ya kuongezea kipato, mshahara milioni 1 kwa mwezi. Alafu tukienda kwenye vikundi tunasema wale wote wana kikundi, kila mmoja atatoa shilingi 50,000. 50,000 50, na tunachagua katibu ambaye anajua kudai hasa. Mwisho anakimbia, anaacha kanisa, maana ameingia tu 50,000 atoe. Yaani hatujaandaa mkakati wa kusema tunawahudumia vipi hawa waendelee kuwepo kanisani. Na akija hapa mtu wa Mungu ambaye anasimamia bajeti ya kambi, hebu wale nione wenye kiti, wenye viti waje hapa na majina. Hebu soma mtu wa Mungu, soma wanakundi wako waje hapa. Wanakundi wote wanasoma, ehe. Tuambie.
Kwa hiyo anaona mtu wa Mungu ameaibishwa, cha kwanza ameona hapa ameingia tu ni michango, utaratibu wa namna ya kuwahudumia. Jambo jingine ni kwa habari ya mahusiano yetu. Majuzi nafikiri nilizungumza kisa hapa, lakini hebu tuende kwenye uhalisia. Ni kijana amebatizwa, amekuja kanisani. Akija kanisani anatukuta sisi tumekusha kuzoeana. Ah, Nasho ni vipi bwana? Safi, kwema kwema. Lakini aliyebatizwa ni kama tu mgeni, unaona. Baada ya huduma kuu, alafu Nashon na wenzake ambao wanafahamiana wanatengeneza chukua kiti, chukua kiti, leta kiti tuongee hapa, chukua kiti. Haoni tena wale waliokuwa wanasema mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Na sijui kama tutafanya hapa pia, anasema jamani, hebu njooni tuwapokee wabatizwa. Watu wa Mungu waje, unashika mkono, karibu mtu wa Mungu, jamani karibu, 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 karibu. Akija kanisani hiyo karibu haipo tena. Haipo. Hata ukienda nyumbani kwa mtu anakuona tu kama kujui, unaanza kujisikia. Hata kama kapika pilau yake iko hapo, kuku iko hapo, lakini ile tunasema mtu wa Mungu hebu kula. Kwa kuwa hajakukaribisha kwa uzuri, hauwezi kufanya, hauwezi kula. Jamani, mbona hujala? Hata kama una njaa, unazuga tu nimeshiba. Hata kama walikuwa wanataka kubaki kanisani, lakini kwa kuwa wameona mazingira ni tofauti, hao watu wa Mungu wanaamua kuondoka. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa muda mrefu ni habari ya kutokuongoka. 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 Hapa sio tu waumini washiriki, bali hata viongozi wa kanisa hawajaongoka. Tumejifunza na kusikia mchungaji Julius akituambia, binti anakuja leo, unaishi wapi? Ninaishi huko. Nikupe lift kidogo, nikusogeze hapo. Mkiwa pale unaanza kusema unaishi na nani? Ninaishi na mjomba wangu. Mjomba wako ni Msabato? Sio Msabato. Hayo. Kwa hiyo akitoka kule akija anasema hivi, watu wa Mungu hivi wote wako hivyo ama ni wengine? Tayari tumewafukuza watu wa Mungu. Na wengine ni ving'ang'anizi hasa. Sasa unamkuta mbatizo aliyebatizwa anasema tu jamani, sasa amening'ang'ania na amesema ananiombea. Kwa hiyo akishaambiwa na kuombewa basi. Na wengine wanakuja hawana kazi, wapo tu, tumewabatiza wanakuja. Wanatarajia kutuona tukiwasaidia. Basi ametuamini, amekuja kukuambia shida yake, mimi sina nguo, sijui nini na nini na nini. Hauna hela basi mwambie mtu wa Mungu, ngoja tufuatilie au tufanye utaratibu. Ukipewa nafasi anasikia jirani amezungumza. Siku hizi tunabatiza tu, tunabatiza watu wanakuja tu kanisani. Ni kubatiza tu, lakini wewe unafikiri kanisa litamhudumia kila nani? Anaanza kuwaza kama yule aliyekuwa anaambiwa ukipata shida yoyote uniambie, au ukipata shida mwambie kiongozi yoyote. Anaona kile alichokisema kimezungumzwa in public. Na wengine tunaishi nao majumbani. Yaani siku ile tunapopokea wabatizwa Ndipo picha kamili ya kubaki kanisani ama kutokubaki kanisani. Jamani, tuna vijana hapa. Nani atakuwa mlezi wake huyu? Watu wote wanaanza kugeukana, eh? Si uende? Ah, hamna. Mimi sijui huyo. Si uende jamani. Bwana Nashon, njoo mtu wa Mungu, njoo, hebu njoo tuondolee aibu hii kanisa hii. Nashon anakuja na yeye. Na amina zetu zipo tu kila wakati. Amina anakuja anasimama hapo. Mtu anasema jamani, hivi nimepotea ama tutaendelea kesho, muda wangu umekwisha. Bwana awabariki. Muda wetu umeisha. Nimeambiwa muda mrefu. Tulitoa dakika kwa ajili ya kipindi cha kukua katika Kristo, kwa maana kitusaidie. Hata haya tunayozungumza, tukishakuwa hao watu wa Mungu watabakia. Na tunatamani sio tu tusikie, lakini tunatamani mpate kitu cha kuwasaidia baada ya kambi mambo yabadilike. Mkuu wa utaratibu, sijajua kama kuna uimbaji ama la, lakini nikukaribishe yule anayetuongoza program za leo. Sijui ni mchungaji wa mtaa, basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Utusaidie katika kipengele hiki cha namna ya kulea na namna ya kuishi katika Kristo. Kwa jina la Bwana wetu Yesu, amina. Kuna kwaya iko tayari hapa? Naona mchungaji amekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Kwembe 2025, 2024. Si unajua sasa akili imeshaanza kuona kwamba hili kambi limeisha. Basi ni washukuru sana wachungaji kwa mawasilisho mazuri ambayo kwa kweli yanagusa mahitaji ya kanisa. Mungu awabariki sana. Kwa wakati huu kwaya ya Segerea, karibuni kwa wimbo moja mbili, nyimbo mbili. Na mara baada ya kwaya ya Segerea kwa nyimbo mbili, basi tutaingia kwenye matangazo. Kama mtatumia muda vizuri, basi tutaweza kuongeza kwaya moja. Amen. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye huduma ya ibada. Niombe tu washiriki, kama una sadaka ya vitu tafadhali iandae, maana wakati umewadia ambapo sadaka hizo zitaletwa mbele za Bwana. Na mwisho wa ibada tutakuwa na program ya kuchukua hivyo vitu vilivyoletwa kwa Bwana, kwa maana ya kwamba vitauzwa hapa hapa, maana ile ni sadaka ya kushukuru mbele za Bwana. Na hivyo mtatusaidia hiyo sadaka yako uliyoileta tupatie bei yake halisi. Sawa sawa, eh? Basi waimbaji karibuni sana.